Tumekusanyika hapa leo kwa huzuni na majonzi makubwa kufuatia kuondokewa na shujaa na mpendwa wetu marehemu Meja Jenerali Christopher Keraryo Gimonge mstaafu. Pamoja na huzuni tulionayo, pia tunasherehekea maisha ya mpendwa wetu aliacha alama kwenye mioyo yetu kutokana na utumishi wake uliotukuka na maisha yake yenye mchango mkubwa si katika jeshi tu, lakini pia katika taifa letu kwa ujumla. Kifo chake kimeacha pengo katika familia, lakini pia kumbukumbu ya kujivunia mchango wake mkubwa katika taaluma ya kijeshi na katika taifa letu. Naomba kuwafikishia pole na salamu za faraja kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Miaka 36 na miezi 5 na siku 25 za utumishi wa marehemu kama ilivyoelezwa katika wasifu wake, ilikuwa ni miaka ya weledi, uzalendo, uaminifu, kupenda haki, uchapakazi, lakini pia na misimamo thabiti. Wengi ambao walibahatika kufanya naye kazi au kufundishwa na marehemu ni mashuhuda wa uhodari wake katika kila jukumu alilokabidhiwa na katika kila kazi aliyoifanya. Haya yote pamoja na upendo kwa maafisa na maaskari waliokuwa chini yake ni mfano wa kuigwa na kiongozi yoyote katika jeshi letu, lakini pia hata katika utumishi wa umma. Marehemu aliamini kuwa uongozi wa kijeshi sio tu kuwa na cheo kikubwa au medali nyingi, bali kulitumikia jeshi na taifa kwa weledi na kusikiliza na kuwajali wafuasi wake na kutetea maslahi yao. Sikufanya kazi na marehemu, lakini waliofanya kazi naye wamekuwa wakitoa shuhuda hizi na kwa kusema kwa maneno yao wenyewe kwamba alikuwa ni approachable kwa watu wote. Sasa sijui kwa nini walitumia neno approachable, lakini wakimaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa akifikiwa na watu wote bila kujali vyeo vyao na kuwasikiliza. Hii ni tunu ambayo sote tunabidi kuiiga. Na kwa jeshi zima, familia, ndugu, jamaa na marafiki katika kipindi hiki kigumu, nikijumuisha pole hizi ninazozitoa na pole ambazo nimeshawafikishia kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu. Aidha, natoa shukrani za dhati kwa familia yake, hususan Mama Bora Gimonge kwa kushirikiana na marehemu na kumtia moyo katika utumishi wake. Kama ambavyo huwa nasema mara nyingi, kazi ya jeshi si kazi rahisi hata kidogo, ni kazi ngumu. Kwa hiyo mwenza anakuwa ni nguzo muhimu na familia kwa ujumla kwetu sote katika kutekeleza majukumu yetu. Tuko nanyi katika majonzi haya makubwa ya kumpoteza mwenza wenu, baba, ndugu, rafiki, na naomba muwe na imani kuwa tuko tayari kwa hali na mali kuhakikisha kuwa mnavuka katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Kama waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, natambua kuwa nchi yetu imepoteza mlinzi mwaminifu, kiongozi shupavu, na tunawaomba na tukimwombea, tunawaomba kulipokea hili, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani na kuwapa familia na marafiki na wapendwa nguvu na faraja wakati wa kipindi hiki kigumu. Wapendwa wanafamilia na waombolezaji wenzangu, naomba kuhitimisha salamu zangu za rambirambi kwa kutoa neno la faraja kwa wanafamilia na waombolezaji wote kwa kuambia kuwa pamoja na kuondokewa na mpendwa wetu Christopher, kiroho tutaendelea kuishi naye na kujivunia utumishi jeshini ambapo alitumikia kwa weledi na kwa uaminifu mkubwa. Naomba niwaachie neno la faraja kutoka kitabu cha Zaburi aya ya 23 mstari wa 4 linalosema, na nukuu, "Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako yanifariji."
Basi Mungu akawalinde na kuwatunza ninyi nyote mnaopita katika hali hii ngumu wakati huu wa maombolezo, wakati tukiamini kwamba mpendwa wetu Christopher yupo pamoja na Bwana. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.